E bwana, kwenye maisha kwa asilimia kubwa mtoto wa kike kuna aina fulani ya mwanaume huwa anamuhitaji, yaani awe na statasi fulani hivi. Huenda akawa daktari, mwanasheria, mfanyabiashara au akawa injinia, lakini maisha huwa hayatupi kile tunachokihitaji, yanatupa kile tunachokistahili. Sasa hiki ndicho kilichomkuta huyu mwanadada hapa. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Basi goma lilianzia kwenye supermarket moja ndani ya Nigeria. Majambazi wawili walivamia na kupita na vitu kadha wa kadha. Mmoja akaja akapakia kwenye gari na kisha akakaa kwenye steering, wakati mwenzie anakuja mkuku mkuku ili watembee. Ghafla akampamia huyu mwanadada hapa na wote wakaenda mpaka chini. Walibaki wanashangaana tu pale, huku wakiwa wamepigwa na butwaa. Mwenzie akamwambia, oya wewe, acha upuuzi, twende tuondoke. Basi huyu kaka jambazi akamuinua huyu mwanadada hapa, akachukua maski yake akavaa, alafu akachekecha huyo. Walitembeza gari kufika mbele, huyu mwamba akasimamisha gari na kumuuliza mwenzie, kwa nini unavua maski na unajua tupo kwenye kazi ya hatari? Huyu mwamba alimwashia moto sana mwenzie, na mwisho wa siku aliyamaliza na kurudi nyumbani. Na hapa ndo tunagundua kumbe hawa miamba hapa wana bosi wao. Ndo huyu mzee hapa ambaye ni baba yake na huyu jamaa kavaa sweta nyeusi, anaitwa Felix. Lakini pia huyu jamaa mwingine mwenye begi ni mjomba wake, anaitwa Eddie. Basi waliikabidhi mizigo yote kwa mzee walioipiga, na mzee akawapa pongezi za kutosha. Upande wa pili tunakutana na yule mwanadada aliyepamiwa na kaka jambazi, anaitwa Linda, na huyu aliyekaa naye hapa ni dada yake, na huyu mzee hapa ndiyo baba yao, anaingia nyumbani akiwa ametoka kwenye majukumu ya kikazi. Huyu mzee yeye ni askari. Basi tukirudi huku, huyu Eddie baada ya kutoka kwenye mizunguko yake alimwambia Felix kuwa amemuona yule dada waliopamiana siku ile na akamwelekeza hiyo nyumba. Felix bila kuchelewa, kesho mapema sana akaenda kumuinda mwanadada. Alimsubiri muda mrefu sana lakini hakufanikiwa kumuona. Mwisho wa siku ikabidi aondoke tu. Hakukata tamaa, kesho tena mapema tu akarudi. Ndani ya dakika kadhaa Linda akatoka. Felix bila kuchelewa akashuka kwenye gari akamfata. Alijitambulisha na kumwambia mimi naitwa Felix. Mwanadada naye akamwambia mimi naitwa Linda. Hapo hapo Linda akamuuliza, ni nini ulikuwa unafanya siku ile tumekutana? Felix akavunga akajifanya hajasikia swali. Akamuuliza Linda, kwa nini wewe ni mzuri hivi? Linda ikabidi atulie tu, wakala stori pale na siku ikaisha. Felix alivyorudi nyumbani akawa amekaa na Eddie, anamsifia Linda kuwa ni mwanamke mzuri sana na ana tabia nzuri sana. Wakiwa wanaendelea kumzungumzia Linda, mzee akatokea. Huyo mwanamke mnayemuongelea ni mwanamke gani? Mmesahau sheria eh? Sheria ya kwanza inasemaje? Hakuna mahusiano. Mzee aliwakalisha chini na kuwaambia, sihitaji kuendelea kuona mkiwa mko kwenye mahusiano, kwa sababu hii itasababisha sisi sote kuishia jela tu. Na akawaambia kesho tutakuwa na operesheni nyingine, kwa hiyo naomba tujiandae kwa ajili ya kazi. Baada ya hapo siku ikakatika. Kesho mapema sana wahuni wakaingia kupiga tukio. Walibeba vya kubeba na wakatembea. Baba yake Linda huku akapokea simu na kuambiwa wale majambazi tayari wameshapiga tukio kwenye duka huku mjini. Mzee hakupoteza muda, ikabidi ainuke na kuondoka, lakini Linda ni kama akawa amepigwa na butwaa hivi. Dada yake akamshitua, Linda, una shida gani? Usijali dada, hakuna shida. Wana huku akafikisha mzigo kwa mzee. Mzee akawapa pongezi kisha akasepa. Felix naye akainuka, lakini akabeba goldi moja kati ya zile walizoiba akasepa nayo. Kesho Felix akaenda nyumbani kwa kina Linda, wakawa wamesimama nje pale wanakula stori. Dakika kadhaa mara baba yake na Linda akafika. Linda akamwambia, nilikwambia uondoke, unaona sasa paka baba yangu amerudi. Mzee akashuka na kumuuliza Felix, wewe ni nani? Umesimama na mwanangu tena nyumbani kwangu? Felix akamwambia mimi ni rafiki yake tu na nimekuja kumsalimia. Mzee akamwambia sawa, karibu ndani sasa. Felix aliingia ndani, walikaa na kuzungumza sana na mzee na kisha akaondoka. Siku zilisonga sana na mwisho wa siku Felix na Linda waliangukia kwenye penzi zito. Walikaa kwenye mahusiano kwa muda fulani. Linda akaona sio sawa yeye kuwa kwenye mahusiano na Felix kwa sababu baba yake ni askari na Felix pamoja na baba yake wao ni majambazi. Kwa hiyo Linda aliona itakuja kuleta shida tu, akaamua kumwita Felix na kukaa naye na kumwambia anaomba waachane tu. Felix hakuwa na la kusema, akakubaliana na Linda japo kinyonge, lakini akampa zawadi Linda. Linda akaichukua na kuondoka. Felix akarudi nyumbani na wakawa wamekaa na mzee. Mzee akawaambia kesho tuna operation nyingine na itakuwa kwenye supermarket tena, mtakuwa na dakika 8 na sekunde 30 tu. Wana walisepa na wakaingia kwenye tukio, walibeba mali za kutosha kisha wakasepa. Wakati wanaondoka, Felix akawa amedondosha kitu lakini hakuona. Basi wakaenda mpaka nyumbani. Walivyofika mzee akawapa pongezi sana.
Mara Felix akagundua kuwa amedondosha kitambulisho chake. Mzee akamuuliza kwa nini ulienda na kitambulisho kwenye tukio kama hilo? Felix akasema wakati natoka nilisahau kukitoa kwenye sweta. Basi kile kitambulisho kiliokotwa na huyu jamaa na akakileta mpaka nyumbani kwa baba yake na Linda. Linda naye akatoka chumbani na kukiona kitambulisho na akaona kuwa ni cha Felix, akaanza kuongea maneno ya kutetea pale. Baba yake akamwambia, Linda, naomba usiniingilie kwenye majukumu yangu ya kikazi. Linda akaona imeshakuwa jau, akaondoka tu. Baba yake alivyoenda kulala, akavizia akakichukua kitambulisho na akatoka nje kukichoma moto. Kesho yake usiku baba yake akawasha moto humu ndani. Ni nani amechukua kile kitambulisho nilicholetewa? Linda alikataa kata kata kuwa hajui kiko wapi. Kesho Felix akiwa kwenye matembezi alimuona Linda akiwa amesimama sehemu na akamfata. Walisalimiana na Linda akamwambia, kitambulisho ulichokidondosha supermarket kilifika kwa baba yangu, lakini nilikiiba na nikakichoma moto. Naomba uwe makini. Felix alifurahi sana na kuzifichua hisia zake pale pale na kumwambia Linda kuwa anampenda. Linda naye alikuwa anasubiri tu Felix afunguke, na yeye naye aliamwaga maupendo kwa jamaa, na mwisho wa siku wakaondoka wote. Baada ya siku nyingi kupita, dada yake na Linda aligundua kuwa mdogo wake ana date na Felix na ndiye jambazi anayesumbua mji, na alimwambia ataenda kumwambia baba yake kila kitu. Linda akaona hamna namna, ikabidi aende akaumwage ukweli wote kwa baba yake yeye mwenyewe. Baba yake alimuelewa na bila kuchelewa akaenda kuwakamata wale majambazi wote. Walipakiwa wote kwenye chuma na wakaenda kuswenkwa ndani. Basi baada ya miezi kadhaa kupita, baba yake na Linda alimwambia Linda ataenda kuwatoa na watakuwa huru kwa ajili yake. Mzee alitimiza ahadi ya kuwatoa na wakaja nyumbani kwake kupata chakula cha jioni pamoja. Na kwa sababu Linda na Felix walikuwa ni wapenzi, basi wazazi wao waliwakubalia kufunga ndoa. Nipende kukwambia ndoa ilifungwa mzee, na Felix akala ajira akawa polisi aisee. Ebana, na huu ndo ukawa mwisho wa huu mzigo unaitwa To Love a Thief. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell. Have a good day.